Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani. Ni jioni, tumekuja kuwapa chakula cha jioni, msosi wa jioni. Tulisema tunawapa mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Hakuna ile mambo ya kukaa na chakula masaa yote ile. Ile tena haipo. Hiyo tena haipo. Kwa hiyo anakula tu jioni hivi, itakapofika saa 4 wamemaliza, tunazima mataa, wanalala. Pungukieni kule. Unaona eh? Oh, na leo hatukuwepo, tulisafiri kidogo, kwa hiyo hatujashinda nao leo, ndio tunaonana nao saa hizi, na hata ile asubuhi hatukuja kuangalia, maana tuliondoka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo da tumewamisi kimtindo, ndio tumekuja kuwaona saa hizi. Mambo mengine kwa kweli ni mema, unaendelea vizuri, na tuliowaachia wanatuambia hakuna kifo, wote wako salama salmini kama ambavyo mnawaona. So wale kule wamejaa sana, wanatakiwa wapungukie huko. Haya, enda kule wengine. Aha. Sasa wanaweza wakabalance. Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo ndugu zangu, maendeleo ni mazuri sana. Leo ni siku ya 15, jana tuliwapa gomboro. Ni jana eh? Jana tuliwapa gomboro. Kwa hiyo leo ni siku ya 15 na wanaendelea vizuri sana kama mnavyowaona jamani, ni vikubwa, vimekuwa kuwa yani, na vinaendelea vizuri sana. Mungu ni mwaminifu sana. Ya, tutakuwa na live leo kuanzia saa 2. Ingawa hatutakaa muda mrefu sana kwa sababu sijisikii vizuri leo, nimechoka kwa sababu ya kasafari. So tutakuwa na live pale TikTok Kadala Blessed. Kwa hiyo karibu sana. Kama una maswali basi karibia tu, tunakukaribisha. Maswali yale ya papo kwa papo tutayajibu hapo. Kinyume na hapo wanaendelea vizuri kiukweli. Wiki hii ni ya tatu, kwa watakiwa waendelee na Tima Farm, na Tima Farm imetuishia. Kwa hiyo tutaenda kuifuata kesho, wataendelea nayo, lakini wiki ya 4 nafikiri tutakuwa tumeanza kuwauza na hatutakuwa tena na Tima Farm, tutakuwa na antibiotic. Glory be to God. Mungu akitusaidia, Jumapili tutapokea vifaranga wengine. Tumeshaweka oda, kwa hiyo tunasubiri tu mdogo mdogo, maana ndo kumepambazuka sasa hivi. Yaani hivi kunapopambazuka ndo wakati mzuri wa kufanya biashara. Sasa hivi ndo masherehe yanaanza. Unaona masherehe yanaanza sasa hivi, kumekucha, kiangazi, kila mahali kunakuwa kumenoga sasa hivi, mvua zinakimbia. Tutakimbizana mwendo mpera mpera mpaka tunafika kwenye ma graduation huko wapi wapi wapi. Tunakimbizana na biashara ya kuku. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri sana wa wewe kuingiza vifaranga wako wa broiler na wengine pia. Sina makuu sana kwa leo. Nilisema tu ngoja nije niwasalimie, nisikae kimya sana. Ya, kaona ngoja nije tu niseme hai kwa wajukuu zangu, na ninashukuru wanaendelea vizuri sana. Mungu ni mwema. Kaangalia vile vigawa chicken, vibadilishie maji tu pale. Waweke na chakula kidogo. Uangalie vizuri unapokanyaga. Washa tai ya nje. Washa hii hapa. Yeah. Naona eh? Lakini mambo mengine yako sawa kabisa. Watakaa hapa vizuri, wakichafua tutawahamishia huko. Lakini watakaa kwanza hapa kwa muda.
Mimi nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike hivyo tena.